Vile haitoshi, ukishashuhudia zile mechi nyingi za siku na zile za usiku kabisa, pale ambapo unashuhudia mechi ya mwisho ya usiku wa siku hiyo, maana mechi nyingi za usiku zinaanza kati ya saa 3 usiku hivi. Unapoishuhudia basi na wewe vile vile unaweza kupata fursa ya kushinda shilingi milioni 10 za Kitanzania. Na yake ni kwenye Mzuka Daily ni kwamba ustriker wako utakuwezesha naye kuchagua timu yako ambayo unaiaminia. Na Abdalla Munshe hapa ni shahidi mzuri sana ambaye yeye ni mshindi wa Mzuka Daily. Unachagua timu yako watu wanne, unatuambia kwa nini umeichagua timu hiyo na mnasherehekea pamoja, kwa sababu kila mmoja anapata nafasi ya kushinda 500,000. Lakini vile vile kila weekend siku za Jumapili kama mnavyofahamu kuna Mzuka Jackpot. Katika msimu huo huo Jumapili, Jumamosi, ukishaangalia zile mechi ambazo unazipenda ukafuatilia, ukazikubali, nyingine zikawa zina matokeo ambayo hayakuwa tarajiwa kwako, basi usikate tamaa, kwani kuna kitita ambacho kitakupa raha. Wiki hii tunao furaha kutangaza ushindi wa shilingi milioni 180 katika Mzuka Jackpot kuanzia saa 3:30 usiku. Na mshindi huyo basi ambaye atabahatika kushinda shilingi milioni 180, yeye ataweza kuchagua timu ya watu wake watano. Anachagua mwenyewe timu yake, na hiyo timu inasherehekea na ushindi wake, kwa sababu kila mmoja anaondoka na shilingi milioni moja moja katika hiyo timu. Kwa hiyo huenda wiki ijayo tukawa kama hapa, na huenda ninyi ambao mmeshiriki huenda mkawa washindi, huwezi jua. Lakini milioni 180 yuko ubaoni weekend hii. Kombe lenyewe haswa kilele cha World Cup ambapo kitajiri tarehe 15 mwezi Julai kitaenda sambamba na shamra shamra kubwa za kombe la Super Mzuka Cup. Hili kombe utakabidhiwa kubwa lenye nakshi la kuvutia, utaliweka kwenye kwa wewe mshinda utaweka nyumbani kwako kama kumbukumbu. Lakini ndani ya ile kombe kuna fedha za kihistoria kiasi cha shilingi milioni 300 za Kitanzania. Hakuna jackpot kubwa ambayo imewahi kutoa fedha nyingi namna hiyo. Ndio maana nasema ni fedha za kihistoria, ni jackpot ya kihistoria. Unaondoka na kombe na unaondoka na shilingi milioni 300. Unachotakiwa kufanya ni kucheza tu mara kwa mara. Uzuri wake mwingine ni kwamba tena sasa unachagua ile timu yako ikiwa full. Unachagua vichwa 10. Wewe ukiwa mchezaji wa 11. Kila mmoja anaondoka na milioni moja moja. Sasa kama sio shamra shamra na kama sio kilele kizuri cha msimu wa kusherehekea Super Mzuka Jackpot, sijui kuna kilele gani kingine. Lakini tunahakikisha kwamba wewe ukishinda timu yako vile vile inashinda. Na ndio maana kubwa ya Super Mzuka Jackpot.
Jina naitwa Abdalla Mwishe Abdalla, nimezaliwa Kibaha kwa Matias na ndipo ninapoishi mpaka sasa hivi. Tatu Mzuka nilianza kucheza nafikiri kuanzia mwezi wa muda mrefu, sikumbuki mwezi wa ngapi, lakini kama miezi 6 hivi au 7 iliyopita. Lakini sikucheza kila siku, ila kacheza kwanza kama miezi miwili mitatu kidogo uchumi ukawa umeyumba pale, sipati pesa ya kuweka kwenye Tigo Pesa. Kwa hiyo nilipopata pesa nikaendelea kucheza, lakini nilikuwa naweka siku ikipata shilingi 2 naweka nacheza, pata siku 5,000 naweka nacheza, siku nyingine ikipata 1,000 naweka nacheza, kwa mpaka kufikia hiyo siku nilitangazwa ushindi, nimeshinda. Nashukuru sana. Nina furaha sana kusema ukweli kwa ushindi niliopata, nina furaha kweli kweli. Nashukuru sana Tatu Mzuka kwa ushindi niliopata. Na washauri wa Tanzania wenzangu, kusema ukweli hata mimi pia nilikuwa mwanzoni sikuamini, kwa fedha utani utani tu au mambo ya kubabaisha, lakini sasa nimeamini kabisa, na nilianza kuamini nilipoanza kucheza. Sasa hivi nimethibitishwa kweli ni jambo la kweli kabisa. Kwa hiyo nashauri wenzangu, wanapata senti unaweka unacheza, inawezekana ukapata bahati ukashinda kama mimi. Nafanya mambo yako. Nimetarajia hiyo pesa tanunua kiwanja, alafu inayobakia taanza ujenzi. Kama nimemaliza ujenzi imebakia najua nifanyie nini tena lingine, lakini kwanza hayo ndio. Okay, kina Mwishe hao ni ndugu zangu, na hao ndugu zangu niliwachagua kwa sababu amini, yani hao ndo naona yani wananisaidia sana. Kwa hiyo nikipata tatizo kwamba ninapowakimbilia hao, kusema ukweli wala hawapepesi macho, rahisi sana kunisaidia kwa hali yoyote, ushauri, kitu vyovyote. Kwa hiyo na mimi nikaona hii bahati nilopata Basi angalau na wao wafaidike juu ya hilo. Japokuwa sio hao tu ambao wanaonisaidia, wapo wengine, lakini kwa zile nafasi nne nilizozipata nikaona basi nianze na hao, alafu hao wengine pia nitajua cha kufanya. Swala hilo la kununua kiwanja na kujenga ilikuwa tokea muda nilikuwa nawaza kwamba nikipata nafasi ya kupata senti nifanye hivyo. Kwa hiyo nilivyo pata tu ujumbe huo kwamba nimeshinda, wala sikupepesa tena macho, nikaona nifanye hilo hilo nilokuwa nalitamani muda mrefu nilifanye. Kwa hiyo nitaanza nalo hilo. Baada ya hapo, kama nilivyosema, kama itabaki basi mwenyewe nikiwa nashindwa cha kufanya nitaomba ushauri kwa wale ninaowaamini kunisaidia mawazo.